أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العلي العظيم.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu min fadlikum, tunaomba utulivu.
Mgeni wetu rasmi, mzee wetu Brigedia Jenerali Simba Waziri, Samahat Said Aidarusi Alwi, Samahat Sheikh Salmani, viongozi wote wa taasisi waliohudhuria katika hadhara hii, Samahat Sheikh Maulid, kiongozi wa Said Shuhada, wageni wetu wote waliotoka mkoa wa Singida wakiongozwa na ndugu yangu Samahat Sheikh Abdul Karim, mashekhe waliotoka Rwanda, waliotoka Kenya, waliotoka Kondoa, Dodoma, Dar es Salaam, Samahat Sheikh Muhammad Abdu na wenzake, na wengine wote ambao sijawataja, wazee, mabibi na mabwana na watoto wetu kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua kwamba muda umekwenda sana, na kwa bahati nzuri yamezungumzwa mazuri sana na waliomtangulia, watu ambao ni fasaha zaidi kuliko mimi, lakini kwa kuwa na mimi nimepewa fursa ya kusema, nitasema kidogo inshallah. Kuna bwana mmoja alikwenda benki akakopa dola laki kadhaa, yani milioni 100 kadhaa, kwa lengo la kuwekeza katika biashara. Biashara yake ilikuwa ni jengo la hoteli, jengo la kukaa watu. Alipomaliza jengo lile, apartment ile, wapangaji wakaingia. Matarajio yalikuwa kwamba baada tu ya kuingia wapangaji aanze kulipa benki taratibu kutokana na wale wapangaji. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba baada tu ya kuingia wapangaji, kila siku alikuwa akipokea simu za malalamiko kwamba hii lifti hii inachelewa sana, inakwenda taratibu sana. Lifti ya kuwapandisha mtu anakwenda ghorofa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anakwenda mbele. Kwa hivyo kila mpangaji anaingia, malalamiko yake ni hayo kwamba bwana, lifti hii bwana inachelewesha sana, napanda taratibu. Ikafikia mahala akaona kwamba inahatarisha uwezekano wa yeye kupata wateja, ikabidi atafute fundi wa kumrekebishia.
Wakaenda kwa mhandisi wa kwanza, akamwambia hii bwana lazima itolewe yote iwekwe nyingine, na ili kuitoa hii lifti na kuweka nyingine, uharibifu utakaofanyika wa vitu vingine vile vile pale panahitajika dola 150,000, yani milioni 300 na benki inamsubiri aanze kulipa. Akaleta mhandisi mwingine pia akamjibu hivyo hivyo. Bwana yule akakosa raha kabisa, akawa ni mahmum. Siku moja akatembelewa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa ni mtaalamu vile vile kiasi fulani. Akamwambia, bwana fulani, mbona nakuona kama vile huna raha? Akamwambia, kweli sina raha, kilichomtokea ni hiki na hiki na hiki. Sasa mimi nadaiwa na benki na sina uwezo wa kupata chochote. Akamwambia, hebu nionyeshe hilo tatizo lako. Akampeleka bwana, akaikagua ile lifti kiasi dakika 40 anakagua. Kisha baada ya hapo akamjia akamwambia, nimepata majibu, hili tatizo lako tunaweza kulitatua kwa milioni 1 mpaka 2 hivi. Kama bwana, acha maskhara. Anambia, naam, milioni 1 milioni 2 tutatatua. Vipi? Akaambia, kanunulie vioo vyenye sifa hizi na hizi na hizi. Vioo vikaletwa, mafundi wakaingia, wakaipachika ile lifti ndani vioo hivyo kujitizamia hivi. Baada ya kumaliza kazi yake akawa anasubiri matokeo. Hakupata simu yoyote wala malalamiko yoyote. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila aliyeingia alikuwa anashughulika kujitizama, na pengine mwingine anaingia na lipstick zake anazitoa kwenye mkoba, mwanamke atajipaka atatizama, mwingine kavaa suti yake atakuwa anajikagua, anaangalia kulia kushoto. Kwa hivyo mara nyingine mlango wa lifti unafunguka, anahisi yani umefunguka mapema, malalamiko yale yakaisha. Nataka tukizingatie kisa hiki. Dunia imetuwekea kioo kinachotushughulisha na mambo ya muhimu hatuyaoni, na wametuweza. Na mimi sitaki kuzungumza nje ya maneno mazuri ambayo ni ya msingi aliyotuwekea Sayyid. Dunia ikifahamu silika na tabia ambazo wanaweza wakazitumia kukutawala, wanazitumia. Kukaa kwenye kioo ukajitizama, ni silika hiyo, ni tabia, sio? Na wakishindwa kutumia tabia yako kukutawala, wakakutengenezea tabia wakuuzie, waitangaze mpaka uipende, kisha wakutawale kupitia tabia hiyo. Mpaka tumeelewana. Sasa aya tuliyoisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wanapokuiteni katika yale mambo yanayokupeni uhai. Mtume ambaye tuko katika hadhara yake, Bwana Mtume sio mtume wa Waislamu peke yao, wala mtume hakutumwa kwa Waislamu kamwe. Mtume ametumwa kwa binadamu. Wale waliomkubali wameitwa Waislamu. Na hata Mungu sio Mungu Allah wa Waislamu, ni Mungu wa wanadamu. Ni makosa kujibinafsishia mtume na Mungu huyu ukasema wa kwangu tu, haiwezekani. Huyu ni Rabbi nasi, ilahi nasi, maliki nasi. Kwa hivyo mtume katumwa kwa watu wote. Ndio ukienda katika Qur'ani utagundua kuna aya takriban 20 au 20 na zinazosema ya ayuha nasu, enyi Watu. Neno annasu ndani ya Qur'ani limetumika zaidi ya mara 200, takriban mara 240. Neno annas, yani watu. Waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Watu, watu. Mbali na al-insanu, neno insanu, hal ata ala al-insani, na aya nyingine nyingi. Mbali na neno bani adam, ya bani adam, mwanadamu kwa ujumla anazungumziwa. Sasa huyu Mungu ni Mungu wa wote, na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni mtume wa watu wote. Mwenyezi Mungu anaitwa Rabbul Alamin na Muhammad ametumwa rahmatan lil alamin, ni Mola mlezi wa walimwengu zote, na alalamina ni wanadamu na viumbe vingine vyote. Na mtume ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Sasa alikuja kufanya nini mtume? Mtume alikuja kumkomboa mwanadamu, sio Muislamu. Wale waliomkubali wakaitwa ni Waislamu, lakini mtume amekuja kumkomboa mwanadamu, amekuja kupigania ubinadamu, kupigania utu, kupinga uhayawani. Ndio kazi ya mtume. Na mtume hakumaliza kazi yake, bali alitimiza wajibu wake, alimaliza wajibu wake. Kazi yake sisi tunaiendeleza na itatimia siku ambapo kama Mungu alivyosema kwamba dunia yote hii na walimwengu wote watakuwa wamemkubali Muhammad. Kwa hiyo sisi tutaendeleza kazi ya mtume, wajibu wake ameshaukamilisha, lakini kazi yake tunatakiwa tuiendeleze. Sasa huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukimfanya ni wa kwetu tu, tumekosea. Tukijifungia mahala tukatosheka sisi tu na Muhammad wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumekosea. Wajibu wetu, Sayyid Harusi hapa alisema si vizuri kutumia lugha ya kibepari tumuuze duniani, lakini tumtangaze, ni wajibu wetu, kwa sababu amekuja kwa ajili ya walimwengu wote, na mtu yoyote anayepigania ubinadamu na utu. Kuna vidudu watu ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, lazima atapingwa sana. Yoyote aliyosimamia ubinadamu, utu, atapata wapinzani wengi sana. Sasa sisi tukisema Muhammad ni wa watu wote, ni wa walimwengu wote, ni lazima tuwe na uwezo wa kukinaisha walimwengu kwamba Muhammad anawafaa. Muhammad ni bora kuliko wengine, aliyoyaleta ni bora kuliko yaliyoletwa na wengine. La sivyo hatuwezi, yani hatutoweza kumfanya Muhammad kama alivyofanywa na Mungu sallallahu alaihi wa sallam kwamba ni wa walimwengu wote, mpaka sisi tuweze kumtafsiri huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha ya walimwengu ya kisasa. La sivyo hatuwezi kazi hii. Mtaona sasa dunia iko kwenye mapambano, kweli si kweli? Hakuna wakati mbaya tunaoishi kama huu, wakati ambao wanaweza kudhulumiwa Waislamu na asiseme mtu chochote, na dunia ikakaa, sio tu kwamba inatazama bali inashangilia. Tuko katika zama ambazo tuna matatizo makubwa ambayo yanatukabili. Tunawezaje sisi kuiambia dunia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni suluhisho? La sivyo hawezi kuwa ni walimwengu wala hawawezi kumpokea mpaka watambue kwamba ni suluhisho wa yale yanayowakabili. Ukirudi kwa wataalamu wanakueleza katika hatari zinazotishia maisha yetu duniani sasa hivi. Hatari kubwa namba moja inayohatarisha maisha ya mwanadamu leo hii, uharibifu wa mazingira. Mnajua ni hatari kubwa sana.
Na si swala la mchezo. Leo utalalamika joto limekuwa kali bwana, angalieni mambo yalivyokuwa nini, la kesho mkali zaidi, la kesho kutwa litakuwa baya zaidi. Na takwimu zinaonesha kasi ya uharibifu wa mazingira. Mnajua kwamba tatizo la mazingira ni tatizo la kiakhlaki, tatizo la kimaadili, ni tatizo la akhlaki. Haya alizungumza Sayyid. Na je, sisi katika, kwa sababu sisi hapa duniani ni tuko katika timu, ni wapiganaji. Waislamu wana timu yao, mabepari wana timu yao, maliberali wana timu yao, sijui makomunisti, mafashisti, wote kila mmoja na timu yake. Wakristo, Mabudha, ni timu, kila mmoja anafanya kazi kama timu. Wachezaji wetu wakubwa sisi katika timu ya Waislamu kina nani? Ni ulama, ni mashekhe, ndio wanaweza kucheza katika medani ya dunia wakafunga magoli. Sasa hao wamekuwa wamefunzwa kiasi gani? Wameandaliwa vipi? Ikiwa sisi tunataka kumtangaza Muhammad inavyotakiwa akubalike na dunia kama Mungu alivyotaka, ni lazima tuwe na uwezo wa kuwafundisha walimwengu Muhammad na Qur'ani inasema nini kuhusu mazingira, ambayo ni hatari kubwa inayokabili dunia. Haya, je, vyuo vyetu, taasisi zetu zinazoandaa wapiganaji, wapambanaji, hauza zetu zinamtoa mtu ambaye anaweza kuwa na shahada ya kwamba amesomea mazingira kwa mtazamo wa Kiislamu na kufanya mukarara na wengine? Kwani inashindikana nini mtoto anapoingia hauza akajifunza vile vile kozi ya mazingira? Nataka kusema kwamba katika maulidi zetu lazima tufundishane kwamba kusherehekea maulidi ni kumtambua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba lau angekwepo katika zama hizi angefanya nini. Ndio maana ya maulidi. Sasa mtume angekwepo wakati huu katika hatari kubwa kama hiyo inayokabili dunia na walimwengu, mtume angenyamaza? Sasa sisi tunamfundisha vipi mtoto wa Kiislamu? Shekhe anaposoma anatoka vipi kwamba anaweza kufahamu, akaweza kuwakilisha, akazungumza duniani, akasoma aya za Qur'ani, msikate miti, kwa sababu Mungu amesema wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzuni, tumeotesha kila kitu kwa kipimo na mizani. Fala tatghaw fil mizan, msiharibu mizani. Akaweza kujenga hoja, dunia ikamwelewa. Ukisoma kwa wenzetu suala la mazingira, hatima yake utaambiwa ni tatizo la kiakhlaq, yani la maadili. Tukiweza kubadilika muamala wetu na mazingira ukawa ni mzuri, mazingira yakatupa man jaa man, yeyote atakayefanya jambo jema Mungu atamlipa, wa man asaa fa alaiha, akifanya lolote ovu pia kitakachoakisi ni lile ovu. Haya, uchumi wa dunia leo hii wa Kiyahudi wa riba, vipi tunamwandaa huyu mfuasi wa Muhammad kutetea uchumi wa Kiislamu na kuvunja hoja za uchumi wa kina Adam Smith Mwingereza na wengine? Ndugu zangu, mambo haya yapo kwa Bwana Mtume na yamo ndani ya Qur'an, na ulama wetu wameandika. Sasa hivi kwa sababu hatujaandaliwa kitabu cha Sayyid Baqir As-Sadri Iktisaduna, mimi kila nikikishika napata tabu kukielewa. Kuna maeneo kila ukisoma soma unakwenda mbele unarudi bado humuelewi, kwa sababu hatujaandaliwa, sio? Lakini tungeandaa vijana wetu wakafikia mahala wanaweza kusema mbadala, kwa sababu tatizo lingine kubwa duniani ni uchumi wa kuchapisha makaratasi yasiyokuwa na thamani. Unaletewa dola zilizochapishwa, wewe unatoa kitu chenye thamani, wewe wamekupa makaratasi. Mtu mwingine anaweza asinielewe nikisema hivi, lakini umeuziwa makaratasi bwana. Na mtu wa kwanza kugundua hilo alikuwa ni Mfaransa, akawaambia chukueni dola zenu nipe dhahabu, na nunua dhahabu. Akamwambia wewe sema unachotaka bwana. Wanazikataa dola za kwao.
Kwa sababu makaratasi bwana ndio yanaleta inflation, mlipuko, mfumuko wa bei kila mara. Kwa hiyo tatizo kubwa namba moja, mazingira, ni tatizo la akhlaq. Ndugu zangu, tatizo lingine kubwa tunalo sasa hivi duniani tangu baada ya vita kuu mpaka leo ni tatizo la mabomu ya nyuklia. Kuna nchi 9 duniani zinamiliki. Takwimu za chini kabisa zinasema kuna mabomu ya nyuklia duniani 12,700. Takwimu za juu zinasema 40,000. Anayemiliki asilimia kubwa namba moja ni Marekani, wengine wanasema ni Mrusi, kisha Marekani, kisha na nchi nyingine 7, jumla 9. Haya mabomu yaliyorushwa kule Japani, Nagasaki wanaitwa sijui, na Hiroshima, yakafanya maafa makubwa mpaka leo kuna athari. Mabomu ya nyuklia sasa hivi yana uwezo mkubwa zaidi mara 50 kuliko yale. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuiangamiza dunia yote mara moja. Hata pangekuwa na dunia 3 4 kama hizi, angeziangamiza kwa mabomu hayo, na bado wanadamu wanaendelea kutengeneza. Sasa akitokea mwenda wazimu tu akabofya, kinachotokea nini? Anatakiwa tu awe mwenda wazimu tu ambaye kuna wenda wazimu wengine wanaona ni rais wa nchi, lakini ukimtizama unasema huyu bwana hataki usiku ukiingia nchi haina rais, maanake hayupo, sio? Ashakunywa chakale, hayupo, kwa hiyo nchi haina rais, na yeye ndio amiri jeshi mkuu. Sasa katika dunia tunayoishi ambapo akhlaki katika vita, maanake Uislamu una akhlaki kwenye vita vile vile, si ndio? Kwenye vita kuna akhlaki ya Kiislamu. Si mnaona Hizbullah kule hawapigi wananchi, japokuwa wananchi wao wanapigwa, kwa sababu wanalazimiana na akhlaki za Kiislamu. Haya, hawa leo hii wakikorofishwa tu kidogo, sitasalimika. Usidhani kwamba yakipigwa kule huku utasalimika. Yakipigwa mabomu kadhaa, ukungu utakaotengenezwa juu, patakuwa na baridi miezi kadhaa, wanadamu wataishi. Hawa wakikosa tu akhlaki kidogo, mhemko, tutaishi. Haya, katizameni kule sasa hivi watoto wanapouawa. Dunia zamani ilikuwa chongo, inatizama kwa jicho moja, sasa hivi ni kipofu kabisa, kama vile haioni kinachojiri. Alafu athari mbaya zaidi, mmewaona Waislamu katika nchi za Kiislamu wanaandamana. Yaani wale Mayahudi wenyewe wanaua watoto, Mayahudi wenzao wameandamana, lakini Waislamu wanaendelea kucheza ngoma kule Saudia na pengine. Mambo ambayo ukitizama wewe ni mzazi, machozi yanakutoka namna watoto wanavyofanya jamani. Sasa hiyo ni hatari nyingine ya nyuklia, na mashindano yanaendelea katika nchi ambazo nahitaji makusudi yenye nyuklia ni Korea Kaskazini. Si mnamjua rais wake, kiongozi wake, na ile pia inayo, na ushindani unaendelea, hawajamaliza kutengeneza. Namaliza haraka haraka, najua tumefikia mahala tumeanza kuchoka, lakini nataka kusema yale aliyozungumza Sayyid ndio haya hayo natembea nayo kidogo. Katika hatari nyingine zilizokuwepo leo hii duniani jamaa, mwanadamu sasa amefikishwa mahala. Tulikuwa tunazungumza zama za roboti. Roboti ni kiumbe kinachotengenezwa, alafu kiumbe kile kinaweza kikatumika kufanya baadhi ya kazi za mwanadamu, sio? Sasa ile zama kabla haijakolea inaanza kupitwa na wakati. Na sasa hivi kuna ma airport ukienda wanashughulika ni robot, eh? Sio mbaya, robot anahudumia mwanadamu, sio kitu kibaya. Mnajua kitu kinachoendelea sasa hivi duniani? Sasa hivi dunia imefikia mahala na shirika moja la afya la Marekani limepitisha na kukubali mmoja katika matajiri wakubwa duniani, namba moja, yeye anatengeneza chip kama hizi za simu, lakini ni chip ndogo, huwezi kuziona hata kwa macho. Unajua zinawekwa wapi? Kwenye ubongo wa mwanadamu. Mwanadamu anasaidiwa na kukua controlled kupitia chip. Na hoja inayojengwa Ndio kile kioo kile ni kwa ajili ya matibabu ya mwanadamu, kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu katika mambo ya depression, yani msongo wa mawazo, ulemavu, kansa, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo lile shirika limepitisha, lakini ukweli ni kiini macho, ni kile kioo kile kioo tulichowekewa sisi kwenye lifti. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba mwanadamu sasa hakoloniwi mwili wake tu na fikra zake tu, bali sasa anaweza kudhibitiwa kama inavyodhibitiwa mashine. Dunia tuliokuwa nayo sasa hivi, ndugu zangu, ukisema unapigania ya Bwana Mtume, lazima upiganie kupitia njia hizi. Kama huna satellite, wewe huwezi kushindana ukashinda leo, sio? Sio jana, ni juzi, ni miaka mingi imepita. Ahmad Yasin, Sheikh Ahmad Yasin ndio muasisi wa Hamas. Mtu anauliwa kupitia simu, hii simu ya mawasiliano. Leo hii satellite hizo ni macho ya kumulika dunia na kuangalia movement mbalimbali. Haya, unapambanaje wewe? Ndio maana unaona ulimwengu katika baadhi ya nchi kama Iran wanapigania wao, wanarusha wao satellite. Huwezi kuwa huru kama hujafanya hivyo. Na ulizeni swali nimeshakulifikiria sijui, lau leo hii wenye mitandao yao wale wenye WhatsApp, wenye sijui na Facebook, wenye internet, wenye wakazima mara moja. Haya, niambie mambo yanakuwaje? Mara moja yakazima, maisha yanakuwepo, miamala itafanyika. Haya, ya kwenu mitandao mnasema mna siri nyie, mna siri gani? Eti WhatsApp hauwezi hakuna udukuzi. Haya, mwenye WhatsApp mwenyewe hajui kinachofanyika. Sheria za kiusalama duniani, kila nchi huvuka sheria inapokuja mambo ya usalama wa nchi. Hawakagui kujua marais wetu wanafanya nini. Kuna siri. Haya, utapiganaje na adui yako katika namna hiyo? Unaweza hivyo vita? Na mnadhani swala la kuwekewa chip ni dogo hivi? Ni juzi tu pametokea corona, watu takriban milioni 10 wamewekewa chip za mkononi, wamekubali. Sasa ubongoni zinakuja za kichwani. Mtu anaweza kukuendesha kama remote, anajua unafikiria nini, anakuelekeza cha kufikiria. Haya ndiyo yanayotokea sasa hivi duniani. Hawa wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nafasi kubwa ya kufanya makubwa. Unajua kwa nini? Namalizia. Kwa sababu waliyafanya jana kabla ya leo. Jana walikuwa juu, akhlaqi ndio zilizowaporomosha. Walipokosea kiakhlaqi ndipo walipoporomoka. Na mimi mara nyingi hupenda kurudia kwa sababu watu wengi hawajui. Ukizungumza taifa la Marekani tangu limekuwa super power haijafikisha miaka 100, ni baada ya vita kuu ya pili tu, lakini sasa hivi lishazeeka, lishaanza kuwa kikongwe, na umri wake pia ni miaka karibu 300, halina umri mrefu. Mwaka 1776 ndio pamepatikana na uhuru wa Marekani, na sasa linaanguka. Haya, Waislamu wametawala miaka mingapi? Algorithm ni ule mfumo uliokuwa katika wa kimahesabu. Sisi sasa hivi tuko katika zama za digital. Digital ni namba, kila kitu ni namba, si ndio? Ukienda supermarket bidhaa unachochukua inajulikana kwa namba, kila kitu kwa namba. Hata sisi tuna namba zetu siku hizi. Ukipewa kitambulisho umepewa na namba, kinaingiza kwenye mtandao, sisi namba yako tayari. Kwa hiyo tuko katika jela kama wale wafungwa wana namba zao kule jela, basi katika jela hii kuwa tuna namba zetu. Sasa dunia ya namba hii, na dunia inatawaliwa kupitia namba, alafu kuna mfumo wa kimahesabu ambao unajiendesha wenyewe. Ndio utaona mtu anayependa kutizama mpira analetewa mambo ya mpira sana kwenye mtandao, si unaona? Zinakuja yenyewe. Mtu wa muziki utaona kwamba hata ambao hajauomba analetewa. Kwa sababu ya nini? Algorithm, mfumo huu. Sasa linahitaji maelezo.
Mengi, kwa sababu kila kiumbe kina sifa ya algorithm, ni mahesabu. Lakini unajua algorithm sio Kiingereza wala sio nini, ni jina la mtu, na mtu mwenyewe ni mwanachuoni wa Kiislamu anaitwa Al-Khawarizmi, Muhammad ibn Musa, mwana mahesabu mkubwa aliyekuwa katika Darul Hikma Baghdad, aliyeamini kwamba maisha yote ni mahesabu. Kwa hivyo dunia imefikia mahala pa kitu kinachoitwa algorithm kutokana na yeye. Nataka kuambia tunaweza, kwa sababu sisi ndio tulio asisi. Nini maana yake? Nihitaji mifano mingi, lakini nawapeni mfano wa haraka. Yaani wewe unapotaka kuvuka barabara unafanya hesabu, ufanye hesabu. Ile gari kule, ile kasi yake ile, hapana, hapa sifiki, hapa sio sawa. Ile unasubiri kidogo, unapima kasi yako na uwezo, kisha unavuka, sio? Ni hesabu, si hesabu? Na si mwanadamu tu, hata wanyama na wadudu wana hiyo. Organism zote zina sifa ya algorithm. Maana hata simba akitaka kumfukuza swala anatizama kwanza nina njaa kiasi gani mpaka nipate tabu yote. Pili, kasi pale alipokuwa nikianza nitamwahi. Nyani zile ndizi zile pale nina njaa kiasi nihatarisha maisha yangu na kuna simba nikazichukue. Anafanya hesabu, sio? Sasa sifa hii ipo ndani ya mfumo uliotengenezwa wa kompyuta. Na kingine wametengeneza kitu kinachoitwa akili bandia, ambayo IQ yake, uwezo wake wa kuelewa ni mkubwa sana. Nataka kusema kwamba kama leo hii sisi tutabadilisha mfumo wa elimu yetu, tunaiweza dunia. Ibn Nafisi, msomeni mkagugo Ibn Nafisi utajua nani. Vijana wanaosoma udaktari hawamjui na amefanya nini kwa dunia leo hii katika mambo ya matibabu, kwa sababu hawafundishi. Lakini kama tungekuwa tunataka ilmu ya Muhammad, tuna channel ya ulama wa kutupeleka kwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tuna jambo moja ambalo hatulielewi. Sisi leo hii tunaweza kumiliki hospitali, tunaweza kumiliki shule, tunaweza kumiliki benki. Lakini swali ni kwamba hospitali ile ni ya Muislamu au ya Kiislamu? Shule ile ni ya Kiislamu au ya Muislamu? Benki ile ni ya Muislamu au ya Kiislamu? Tuna shule nyingi za Waislamu tunadhani za Kiislamu. Tunatakiwa tuzifanye shule za Kiislamu. Nasema mara nyingi, hawa mashehe hawa na Waislamu wote kwa ujumla wangejua haki zao, nachukulia kama mfano manake duniani, wangeandamana juu ya elimu yao kutambulika. Haya ndio mambo ya msingi. Kwa nini hatupiganii kwamba wewe unaijua lugha, grama ya Kiarabu? Maanake ukisema grama ndio inakuwa na thamani, watu wengine hawaelewi. Grama ya Kiarabu yani nahwu. Ukisema nahwu haina maana, ukisema grama ndio nzito, ina thamani zaidi. Kwa nini shahada yake haiwi shahada rasmi, kwamba huyu ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, huyu ni mtaalamu? Katika vyuo nimebahatika mimi kusoma mahala unasoma shahada ya pili na mtu ametoka upande wa kushoto, yani jamaa wa Kinasara, unamuuliza wewe degree yako ya kwanza ni ya nini? Anakuambia theology. Kwa maana yake ni nini? Yaani mtu amesoma aqaid, amesoma ilmu al-kalam, amesoma mambo ya tauhid na nini, ana degree, kisha anakwenda kusoma degree ya pili. Haya, wewe hujasoma ilmu al-kalam, kwa nini haikupi degree wewe? Kwa nini elimu yetu hatuifanyi ikatambulika rasmi, thamani yetu ikawepo? Matokeo yake na sisi tunajidharau. Ndio shekhe sasa, kama chemelecho shekhe wa mkoa, kwamba shekhe mwenyewe kwanza ukiendesha gari tu ni mtuhumiwa. Jamii ya Waislamu yenyewe haikubali hata kuona umependeza, kwa sababu unatakiwa ungojee rahma za kamati ya msikiti. Kamati ya msikiti ile ndio shekhe akwambia, shekhe subiri pale tumalize kikao, au shekhe uitwe.
Na ni kweli haya mambo tunayozungumza kwamba kama umma wa Kiislamu haujawapa thamani viongozi wao mashehe, ala alislam assalam, kwa sababu wao ndio wachezaji wakuu wanaopigania dini. Tulitarajia kuona kwamba heshima ya Waislamu ni shekhe kupendeza. Na Waislamu ni shekhe wetu, shekhe wetu kapendeza. Namalizia jamaa, bahati mbaya sana mimi nikisimama kawaida nasahau muda. Shekhe Harusi Said ni hodari sana wa kuchunga muda. Lakini nawakumbusheni, nakumbuka Ijumaa za zamani. Zamani tu ya umri wangu ambao ni ya juzi. Mara nyingi nawaambia vijana, zamani ukiingia msikitini salatul Jumaa, khatibu kwanza, mtu akichelewa khatibu kishaingia anahisi amekosa sana. Hiyo ni protocol eh? Na mimi nakumbuka misikiti ninayokumbuka ilikuwa mbele kuna kamlango kadogo pia kakuingia imamu, na imamu alikuwa anasindikizwa, na akiingia mtu yoyote atajua imamu kaingia, ana escort, anapelekwa, anaingizwa pale, imamu kishaingia. Watu wanaonyesha heshima kubwa. Huyu shekhe ambaye ni imamu katika khutba ya Ijumaa anasindikizwa mpaka anafikishwa katika mimba. Kwa nini asiheshimiwe mtaani? Lazima apewe heshima. Ukimheshimu umeheshimu dini, umeheshimu ilmu. Hapo ndipo tunapokosea ndugu zangu. Kwa hivyo tafadhalini, katika maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunarejesha yale mafunzo ya Mtume, tunarudi katika Uislamu zaidi. Tukifanya namna hiyo, maulidi zetu zitakuwa na thamani. Tunahitajia kufanya mapinduzi kwenye maulidi, yaani hizi maulidi zetu lazima ziwe na mapinduzi, yaani na mabadiliko, ziwe ni kipimo cha Uislamu wetu. Si naona leo sisi tumekaa mpaka sasa hivi saa 7 salatu subhi, wangapi wataswali? Nimeshaona tatizo. Haya, nani atapokelewa na Mtume kwa sababu alikesha mpaka akapitwa na salatu subhi? Kwa sababu ya Mtume. Kwa hivyo lazima uthibitishe kwamba kweli unampenda Mtume, ile salatu subhi isipite. Utakuwa mkweli, la sivyo wewe msanii tu. Ndugu zangu, namalizia katika swala la Sayyid aliyosema akhlaqi. Siku moja mwenzangu mmoja alikuwa anakwenda hija, akakuta jamaa kwenye ndege wanabishania siti, alafu wote mahujaji. Unaweza ukaelewa hilo uhusiano wa akhlaqi na ibada, anakwenda kwenye nini na anagombania nini? Utakwenda kwenye hija pale unafanya tawafu, unamsukuma mwenzako ili upite wewe. Nani kakwambia ukimsukuma kwa wewe ndio utakubaliwa? Na sisi wanadamu tuna haraka, yani ukipanda ndege, kwa wale wenzetu ambao wanapanda ndege, utagundua kwamba hata kwenye foleni watu wanashindana ampite mwenzake kupanda ndege, wakati ndege haijawahi kuacha mtu ambaye yupo. Hata wakishaingia wote wamebaki mwenyewe, watarudi wakuite mara tano mara ngapi fulani, lakini jamaa bado wanagombaniana kuingia. Alafu kwenye ndege siti huwezi kukaa ya mtu, sio? Lakini bado jamaa wanasukumana wahi kukaa. Tatizo la wanadamu hilo. Ndugu zangu, nakomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.